Biblia inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwa Mungu anazungumza, anasema tuombe neno lolote. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu furaha yenu iwe timilifu. Ninajua kabisa watu wengi kwenye kanisa la sasa wanapata muda wa kuomba, ila furaha yao haijawa timilifu. Ndio maana mtu anaweza akatendewa kitu na Mungu akasema hichi kitu sitatoa ushuhuda kwanza mpaka baadhi ya vitu fulani vitimie, nisije nikatoa ushuhuda alafu shetani akaja akanipiga. Manake wewe furaha yako haijawa timilifu. Kuna namna Yesu anazungumza kitu kimoja, anasema ombeni lolote mtapewa, ili furaha yenu iwe timilifu. Hivi vitu ambavyo nitaenda kuviongelea hapa vitakufanya furaha yako iwe timilifu. Sikiliza, kuna watu wana furaha lakini furaha yao haijawa timilifu. Unajua kuona mtu anapata kazi, alafu akishapata kazi, akiwa katika hiyo kazi, mara anapata redundancy, mara anaondolewa kazini. Huyu mtu ni kweli kafurahi, lakini furaha yake haijawa timilifu. Ninajua kabisa maombi yana nguvu, maombi yanaweza kujibiwa. Kuna namna unayotakiwa kuyapa maombi yako nguvu. Maombi yanajibiwa, wala sina shaka na hilo, lakini lazima ujue namna ya kuyapa maombi yako nguvu. Kuna vitu vya ziada ambavyo unatakiwa kuviadd wakati unaomba. Hivyo vitu ni vitu gani? Na nataka nianze kukuambia, kwa sababu kama maombi yako hayajibiwi, lazima uweze kuadd vitu. Sasa hivyo vitu ni vitu gani? Siongei na watu ambao maombi yao huwa yanajibiwa. Na unajua katika safari yetu ya wokovu, ukishaokoka tu hivi, ukisema tu kidogo, ukimwambia Mungu A, Mungu anakujibu A. Ukisema tu B, Mungu anakujibu B. Lakini endelea kukua. Mungu inafika sehemu anajua huyu hawezi kuniacha. Ukifanya maombi yako kama hivi vitu hujaviadd ambavyo nitaviongelea hapo mbele, Mungu anauchuna. Lakini kabla alikuwa anajibu kila ombi utakaloomba, kila ombi. Na wakati mwingine mara nyingi wale watoto wa kiroho wanasema, yani huwezi amini, mimi kila ombi ninaloomba Mungu anajibu, anajibu, anajibu. Naambia sawa, haina shida. Mungu azidi kukubariki kwa sababu wewe ni mtoto kiroho. Kwa kuna vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa kuviadd, kuvitumia pamoja na maombi yetu. Kitu namba moja ni kuomba huku ukitumia neno la Mungu. Mara nyingi sana endapo ukitumia neno la Mungu, ni lazima Mungu akujibu, na atakujibu katika hizo engo tatu. Akwambie hapana, subiri au sawa. Lakini ni lazima utumie hilo neno la Mungu. Kumbuka Yesu mwenyewe ni neno. Kwa mara nyingi tunapoliomba neno la Mungu, tunamfanya Yesu aje kwenye scene tusikiliza, kwa sababu yeye ni neno. Kwa unapoligusa tu neno la Mungu, unakuwa umemgusa Yesu. Kwa Yesu anatoka huko anakuja kukusikiliza. Kitu gani ambacho unamuomba ili aweze kukujibu? Maombi ambayo hayana neno la Mungu huwa mara nyingi ni changamoto sana Mungu kuyajibu, labda ukiwa ni mtoto sana kiroho. Lakini ni lazima uchanganye neno la Mungu wakati wa kuomba kwako. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unapoomba kupitia neno la Mungu, maana yake Mungu anakuja kwenye scene.
Tayari tunakuwa tumeshamleta Mungu kwenye maombi yetu. Kwa Mungu anakuwa yuko tayari kutujibu katika hayo maeneo matatu: ndiyo, hapana au subiri. Lakini tayari tumemleta Mungu kwenye scene. Mimi na mbwa wangu mmoja nilikuwa nikifikiria nitamuita jina gani. Wakati nikifikiria jina ambalo nitamuita, nikaona huyu nimuite jina la Hodi. Kwa nini nimuite jina la Hodi? Kwa sababu mtu akiwa anagonga mlangoni akisema hodi, yule mbwa atakuja. Na ni mbwa ambaye ni mweusi kabisa, German Shepherd. Kwa mtu akigonga tu mlango akisema hodi, atakuwa anamuita yule mbwa. Na ndivyo ilivyokuwa hata ukichukua neno la Mungu ukaliweka kwenye maombi yako. Yesu ni neno. Ukitaja tu neno la Mungu, Yesu anakuja kwenye scene, anakuja kujihusisha na maombi yako. Kwa mfano, mtu anaomba labda kwa habari ya mke atakavyokuwa na nini, lakini ukisoma kwenye Mithali 12 mstari wa 4 anasema hivi: mwanamke mwema ni taji la mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza kwa mifupa kwake. Kwa ni vizuri sana ukatumia hili neno kwamba mwanamke mwema ni taji la mumewe. Mungu, mimi ni mwema, nahitaji nikawe taji la mume wangu. Unapokuwa umelitaja tu neno la Mungu, Mungu anakuja kwenye simu. Ni maombi yangu sasa, kila wakati ukiwa unaomba ukachanganye na neno la Mungu, ili hayo majibu matatu yaweze kuja kwako: jibu la subiri, jibu la hapana na jibu la ndio.